Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV ili ni kuhabarisha habari ambayo imenifikia, na kama unavyofahamu kuwa kuna vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine, vita ambayo mpaka sasa bado haijapatiwa suluhisho la kidiplomasia na nchi zote hizo mbili zinaendelea kupigana licha ya Umoja wa Ulaya kufanya jitihada kadhaa kuhakikisha kwamba nchi hizi mbili zinamaliza tofauti zao kwa njia ya amani. Sasa taarifa ambayo imetufikia hivi inahusiana na Urusi kuiomba China silaha ili kuendelea kupambana dhidi yake na Ukraine. Ripoti mpya kwenye vyombo mbalimbali vikubwa vya habari duniani inasema nchi ya Urusi imeiomba China msaada wa silaha na wa fedha ili kuisaidia katika vita yake dhidi ya Ukraine. Taarifa hii imeeleza kwamba ikulu ya Marekani ina wasiwasi kuwa China inaweza kudhoofisha juhudi za nchi za Magharibi kuisaidia Ukraine. Kupitia taarifa iliyotolewa na Washington Post na Financial Times zimeeleza wazi kwamba Marekani wana wasiwasi na China watadhoofisha juhudi za nchi hizi za Magharibi kuisaidia Ukraine. Hata hivyo, ubalozi wa China ulipotoa taarifa Washington DC, Marekani, umesema hauwezi kuthibitisha chochote kuhusu ripoti hizi, lakini ukasisitiza kwamba China inaunga mkono juhudi zote za kutafuta amani katika nchi ya Ukraine na Urusi zilizopo kwenye vita. Baada ya kutoka kwa ripoti hii, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan amesema China itakabiliwa na shida iwapo itasaidia Urusi kukwepa vikwazo vilivyowekwa na nchi za Ulaya na Marekani. Habari na Mandai TV.